Sasa kulingana na mada ya leo, lakini hata hawa jamaa, mtu kaa Sakaja naye ni ng'ombe ingine, alikuwa anakaa bungeni wanapitisha hiyo kitu akiwa anajua tu bado itamuaffect baadaye.
By the way, hapo ndipo najiuliza sana. Eh?
Ama alikuwa nadhani siku yake haitafika ya kujulikana.
Bas. Maybe they had fake papers which were not chunguzwa very well.
Wewe huwezi enda kuitisha kazi huko.
Me sina degree, so don't even try and go for those offices.
No, lakini huwezi complain. Ulitafuna pesa yote ya university. Ya Mungu, Maina single-handedly ng'ambo. Yeah? Unaikula na hiyo baridi yote ya London. Kiangai. Eh? Ule mtu alikuwa akiona ukiendesha lori. Baada ya kutafuna school fees. Ulikuwa unaambiaje mamako?
She never knew.
Eh.
She found out after 1 year.
Haki yao. Kimudu ndio hiki. Lakini at least ulirudi na kizungu. Ya.
Maybe they had fake papers which were not chunguzwa very well.
Wewe huwezi enda kuitisha kazi huko.
Me sina degree, so don't even try and go for those offices.
No, lakini huwezi complain. Ulitafuna pesa yote ya university. Ya Mungu, Maina single-handedly ng'ambo. Yeah? Unaikula na hiyo baridi yote ya London. Kiangai. Eh? Ule mtu alikuwa akiona ukiendesha lori. Baada ya kutafuna school fees. Ulikuwa unaambiaje mamako?
She never knew.
Eh.
She found out after 1 year.
Haki yao. Kimudu ndio hiki. Lakini at least ulirudi na kizungu. Ya Jawakoe, Wajackoyah kuna 17 hata hajui zingine ni za nini.
Si waende wamuombe moja moja.
Ama sababu wino.
Babu Owino's got a degree. Governor Kahuria is saying it's simple.
First class honor.
Let Sakaja produce birth certificate, ID, admission letter, proof of fees paid to Team University, and graduation booklet with his name.
Tukarudi nyuma, mtu waulizwe degree zake mpaka some of the leaders we've had before. Ni Mungu atasaidia.
Me, all I'm saying is it is the law.
Kwanza sasa hivi we have forensic ilifunguliwa laboratory na president jana.
Yes, by the Kayamba to George Gant Kenyoti and the entire team at DCI. Well done, by the way. That's a big, big milestone.
Wamesema watashika wale watu watuma pesa kwa hii namba.
You see, hata kama ni siasa, here is the thing. It is the law. And they were in parliament when this law was passed.
And they were in parliament when they were passed.
Yes.
Hapana. Walikuwa kwa hiyo parliament wakiwa hawana hizo degree. What has changed? All of a sudden ni kama unahitajika kuleta sindano COVID uonekane kama umedungwa. There is an emergency ya degree.
No. Maybe they had fake papers which were not chunguzwa very well. Kelvin Otoko is saying Kenya is such a jungle. They knew they were going to run for governorship. Why present questionable degrees? Me, that's the same question I'm asking myself here. You knew. You knew.
Wewe huwezi enda kuitisha kazi huko.
Me sina degree. So don't even try and go for those offices.
No, lakini huwezi complain. Ulitafuna pesa yote ya university. Ya Mungu, Maina single-handedly ng'ambo. Yeah? Unaikula na hiyo baridi yote ya London. Kiangai. Eh? Ule mtu alikuwa akiona ukiendesha lori. Baada ya kutafuna school fees. Ulikuwa unaambiaje mamako?
She never knew.
Eh.
She found out after 1 year.
Haki yao. Kimudu ndio hiki.
Ndiye mapita mutie gudu.
Lakini at least ulirudi na kizungu. At least hiyo ulikuja nayo. Guy.
King'ang'i, King'angi, nire. You're just wrong. Peter Muchie is saying it's very painful. You spend 4 years in class, mwingine anaenda River Road, anakuja na fake papers, hajaenda class na anapata job mbele yako. Hii maneno inafaa ikome sasa. My thing is, the law says you must have a degree.
Na angekuwa alienda Inoorero University.
Nini?
Wangekuwa aliendaga Inoorero University. Unajua hiyo university inaitwa hivyo?
Which one?
Inoorero.
I know that university. It's somewhere in Central. It's a very big university.
It's here.
Oh.
Parklands, a very big one.
You cannot go and bring a degree from Wagwan University and come and present it to IEBC. Kwa huwa na hata ya.
Ama wangeenda Somalia, wajua unajua unaenda mahali ambao hata pia serikali haiwezi enda. Chebukati hawezi tumana Somalia.
I swear, King.
Useme Mohamed Hama ya Hargeisa alifunga.
What do you... What?
Wewe ndio mtu wa mwisho kugraduate, mlikuwa wawili na alibomolewa. Bomu alipiga university.
Zote university gongo na bomb.
Aha.
Haiko siku hizi.
Aye, iko Hargeisa University akushafunga.
Oh my God. Hello.
Good morning, Maina.
Good morning to you.
Yes, I'm calling from Mombasa.
Yes.
Salimia King'ang'i.
King'ang'i yako poa kabisa.
Amesalimika.
Wewe King'ang'i, karatasi lazima uende miaka 4 kwa shule.
Yes.
Ehe.
You don't buy papers bana.
Exactly.
Hapo unataka kukua hiyo wakati ya many victory, many victory of many victory of many victory. Hatuwezi soma speech.
Huwezi nunua makaratasi, utajulikana.
These guys have been operating like swiftly. Eh?
Yes.
Wanajificha ficha huko ndani.
Yes.
Mtu alienda class kupeleka registration form.
Yes.
Alafu akahepa. Now the IEBC sasa imejua. Now let's see these papers well.
Exactly.
Kama ni sheria King'ang'i. Wewe uko na degree?
Kadhaa.
Ah, huyu ana.
Za wazimu. Ina depend ni ya thermometer ama ni
Yako ni degree ya thermometer Celsius. Good day, Maina.
Have a good day, my brother Asante. Hello.
Hello, good morning, Mr. Maina.
Good morning to you.
Yeah, my name is Boniface.
Yes, Bonnie.
This whole of degree fiasco shows the level of dishonesty we have in our country.
Exactly.
Yes, because these guys knew very well.
Yes.
They wait for the last minute. They knew very well that to be a governor, somebody must have a degree.
Yes. Yes.
Those ones who are senators, they knew very well that being a senator does not really need a degree.
Yes.
Then they jump over, they want to be governors. Then they start using excuses that this guy was a senator, blah, blah, blah. And they knew very well that the senatorship and governorship require different qualifications.
Yes.
Then they go to very funny universities that are not known.
Yes.
Try to fake papers. They don't know their classmates. They don't have admission letters. Then they really want us to believe that they are honest and they want to cheat their way around. I mean, it is just disgusting, honestly.
Absolutely.
Yes, I'm very pissed off.
Yes.
And these guys should just give us a break.
Yes.
And follow the law.
Amen.
Thank you.
Thank you very much. Follow the law. Then you. This is the law. If you want to occupy this office, this is what you need.
I'll tell you like Safina presidential candidate Jimmy Wanjigi, it will end badly.
Jimmy Wanjigi. Yeah. Yeah. It will end in premium tears.
This is not the end of me.
Yeah.
Mpaka muzime hiyo mic.
Yeah.
It is not ending here. Mark my word, write it somewhere.
I said, Jimmy Wanjigi, the way you're my friend. What happened? What happened?
Mtu pia anafaa kuangaliwa kama umepata hiyo pesa yote, umekuwa na successful business.
No, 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 Mwalimu, Mwalimu. This is the law. It is abiding by the law. There's no gray area here. It's the black or white. No, what do you make of all this?
By the way, Sakaja amesema naitwa Arthur. Muache kumuita hizo majina Hiyo sio yake.
Arthur Kosgei.
Wacha tungoje makaratasi ile original yake iletwe.
Ebu come here.
This is siasa.
Papers are so questionable. It's ridiculous. I still can't wrap it around my mind how Mithika Linturi is accused of faking an Indian university degree. He's a lawyer. Now, James Baraka is saying ni siasa. Fine, granted, say it's siasa. Where are you putting yourself in a vulnerable position knowing that mtu akikuchezea siasa, you're finished? Why? Why? That's the question I'm asking this morning.
Elvis Kibet is saying, how many computer certificates have been faked in Kenya in the name of everyone is computer literate? How many COVID certificates were forged in the name of assumption? We don't blame them. They have assumed that everyone has got a degree in Kenya. David Getty is saying, kwani lazima tusome vitabu? Some of us are not learned with no degrees or even a certificate from primary school, but inside we have the potential of being leaders. I agree, David, but here is my problem. This is what the law says. It is the law. Period. Jemo Britain is saying, matutigithie, hata wale wako na cases kwa koti should be kept at bay. We are tired of these politicians. It is the law. We can argue here until the cows come home. The fact of the matter remains, it is the law. Ukichezewa siasa, don't put yourself in a position where you can be vulnerable. Elton Karisa, good morning. Not just governors, even MCAs must have degrees. There's a big difference. Mtu amesoma na mwenye hajasoma, sheria iko tu sawa. Wafuate sheria hawa. What do you make of all this? Hello.
Hello, Maina.
Good morning.
Morning, how are you?
I'm fine, thank you.
Now, these guys wasituchukulie ufala. Kama mtu hakusoma kae kwa nyumba, kwa sababu ukiangalia
Yes.
hawa jamaa wamekuwa in leadership, but kama wametumia the wrong way.
Yes. Yeah.
There are so many students around wamesoma, wamesumbuka kichwa, some even have PhD.
Sana. Sana.
Alafu mtu anaanza kutumia shortcut.
Haki.
Hiyo tusikubali kabisa. And I have a gut feeling kuna zingine bado hao wakichunguza sana watapata kuna watu hawana degree.
Wengi sana. Wengi sana.
Like I know Miguna Miguna watu wanafikirianga ni wazimu, but there are things anasemanga nashuku sana.
Yeah.
Hata hiyo kuna some of big two aspirants, moja angaliwe sana hiyo degree yake. We have gut feeling kuna some issues up.
Okay.
Yeah, thank you so much.
Asante sana. All right. Hello, Classic 105.
Hello, good morning Maina.
Good morning to you.
Salimia mwalimu hapo.
Ako poa kabisa.
Mimi ni Sergeant kutoka Zambezi.
Yes.
Sasa kulingana na mada ya leo. Lakini hata hawa jamaa, mtu kaa Sakaja naye ni ng'ombe ingine. Alikuwa anakaa bungeni wanapitisha hiyo kitu akiwa anajua tu bado itamuaffect baadaye.
By the way, hapo ndipo najiuliza sana.
Ama alikuwa nadhani siku yake haitafika ya kujulikana.
Bas.
Acha bebe msalaba wake.
Asante sana. Okay. Hello, Classic 105.
Aina hii.
Good morning.
There is an author called Osho who says you can become a minister, you can become a member of parliament or a governor or a senator or a president, but these are all masks.
Yeah.
Behind them you'll find very violent people. Sasa ndio inafanyika raundi hapa Kenya. So niseme hawa bwana wetu tunaamini sana wamepitwa na watu haramu. Unajua degree in native Kikuyu language ni degree ni punda. Watu haramu wako na mingi kuwashinda. Warudi shule wasome.
Warudi shule wasome, wakuje na makaratasi proper. Today, my God, what a morning we've had. It's all about this degree mess that's going on here. Kiongozi, you say most of these politicians rose from MPs. They formed these laws to be followed even by lawyers and judges who studied the same law. Swali is, who are they to bend the same laws they made? Who are they? Very good point. Me just say it's the law. Even if we say ni siasa, if you know there's a chance of you being played kisiasa, don't put yourself in a position where you're vulnerable. Common sense too. Have the final word. Hello.
Morning.
Yeah, yes.
Ni Vini hapa.
Yes, Vini.
You know, hiyo kitu imefanya the country is now upside down.
Aki.
Sasa hata nimetoka naenda KMTC ni confirm kama hii yangu ni ukweli ya ukweli ama. So let me tell you something. You know, Orengo one day Mr. Orengo warned these people very long time ago.
Yeah.
This government will eat you.
Yes.
Government eats its own people.
Its own children.
Yeah, its own children.
Yeah.
Now, you know, they started fighting the government long time ago. Don't fight the hand that feeds you.
Amen.
Now see now.
Bas.
Who laughs last? The one who laughs last laughs the best.
Absolutely. Laughs the loudest.
Yeah.
Thank you very much.
Thank you.
Asante. If you know that siasa itachezwa, don't put yourself in a position where you're vulnerable. It's as simple as that. Hii ni shida ya kujiletea, si ingine.
This.
You see, hata kama ni siasa, here is the thing. It is the law. And they were in parliament when this law was passed.
And they were in parliament when they were passed.
Yes.
What has changed? All of a sudden, ni kama unahitajika kuleta sindano COVID, uonekane kama umedungwa. There is an emergency ya degree.
No. Maybe they had fake papers which were not chunguzwa very well.
Wewe huwezi enda kuitisha kazi huko.
We seen a degree, so don't even try and go for those offices.
No, lakini huwezi complain. Ulitafuna pesa yote ya university. Ya Mungu, Maina single-handedly ng'ambo. Yeah? Unaikula na hiyo baridi yote ya London. Yeah? Ule mtu alikuwa akiona ukiendesha lori. Baada ya kutafuna school fees. Ulikuwa unaambiaje mamako?
She never knew. She found out after 1 year.
Haki yao. Kimodo ndio hiki. Lakini at least ulirudi na kizungu. At least hiyo ulikuja nayo. Guy.
King'ang'i, King'ang'i, you're just wrong. My thing is, the law says you must have a degree. You cannot go and bring a degree from Wagwan University and come and present it to IEBC. Kwa huwa na hata ya.
Ama wangeenda Somalia, wajua unajua unaenda mahali ambao hata pia serikali haiwezi enda. Chebukati hawezi tumana Somalia. Useme Mohamed Hama ya Hargeisa alifunga. Wewe ndio mtu wa mwisho kugraduate, mlikuwa wawili na alibomolewa. Bomu alipiga university.
Zote university gongo na bomu. Haiko siku hizi.
Aye, iko Hargeisa University akushafunga.
Oh my God.